Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Mindo yule lokupenda ila ukaniona kigamba. Twende tena, twende tena, sijasikia. Mindo yule logombana na ndugu zangu kisa wewe. Wote sema tena, mimi ndo nani? Sijasikia. Mindo yule lokofala boya kwako kigamba.
Unaelezea namna ambavyo ulikuwa unajitoa kwa huyo jamaa. Ni Shamsa Ford, ni mwigizaji mkubwa, ana influence kubwa, ana watu wanamtazama. Ile baada ya kuiona wewe, na tumaini utakuwa umeiona, baada ya kuiona umechukuliaje? Na akatoa pia mpaka ushauri kwamba wadada msio mnajitoa sana, msio mnajilipua. Je, wewe umechukuliaje?
Kwanza nilivyoona Shamsa ameposti mimi sikuamini kwamba ni yeye.
Mm, mm,
Nikaingia kwenye akaunti yake ile nikaona kweli ni yeye.
mm,
Kwa nilichokifanya kwanza pale nika comment, nilivyo comment nikaenda nikam-DM.
mm,
Nikamwambia dada, nashukuru kwa ushauri wako, nimekuelewa, nitaufanyia kazi na nini.
mm, mm, mm.
Na Shamsa pia amenijibu.
Amekujibu
Amenijibu, sikuamini pia alivyonijibu tena kwa haraka.
kwako, imekutia nguvu.
Imenitia nguvu, haki ya Mungu tena sidanganyi. Yaani imenitia nguvu katika watu ambao pia wamechangia kuniweka sawa.
Mm, mm.
Yeye kachangia.
Shamsa Ford.
Yeah, yaani kuna kitu ameniaminisha kwamba hata nikija kupenda tena basi nisijitoe kiasi kile.
Mm.
Kwa amenishauri sawa, mdogo wangu hivi na hivi, kila kitu amenishauri.
Haya. Mm. Mmepata muda wa kuzungumza zaidi.
Yeah, sijaamini kwanza, na zile message pia nime screenshot.
Mm.
Na pia nikamshukuru tena.
Mm.
Nikamwambia sawa dadangu, asante, nashukuru hivyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Kwanza ameonyesha kwamba ameguswa na tukio ambalo limenipata.
Kama mwanamke mwenzako.
Kwa sababu mimi naamini si mimi peke yangu. Ni watu wengi ambao wanapitia hayo mambo.
Mm.
Wengine wapo kimya.
Mm.
Na kwa mtu ambaye atakao kuja kumtokea asije akachukua vitu maamuzi mabaya.
Mm.
Kwa hivyo nyanyuka tu, tu maisha yalivyo.
Kabisa. Pole sana dadangu, lakini kati ya vitu ambavyo kwenye kitu ambacho uliwahi kukifanya kwake kikubwa, ambacho kinafanya sasa unasema hichi ni kikubwa sana, kinaniumiza sana nikifikiria. Moment ilikuwaje moment?
Muda wangu.
Muda.
Muda wangu ndo kila kitu.
Mm.
Yaani kitu kikubwa ambacho nimefanya, kwa sababu pesa nitatafuta.
Mm.
Kama niliweza kuzipata sishindwi kuzipata tena.
Mm.
Muda wangu.
Mm.
Alafu nakumbuka mwaka 2023 mwishoni mwezi wa 12, mimi nilikuwa na biashara ya duka kule Morogoro.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Akaniambia kwamba mpenzi, nina kipengele,
Mm. Mm.
naomba, akaniambia naomba unisaidie.
Eh. Yaani akakwambia kwamba ana kipengele naomba msaidie.
Akaniambia naomba utaifishe
Mm.
duka lako,
Yaani uliuze lote. Mm.
naona mwanga mbele yangu, nikipata kazi nitakufungulia kubwa zaidi ya hizi.
Eh. Yaani akakwambia kwamba uza duka lako umpe pesa yeye au afanyie nini?
Alisema kuna misha anaifanya kwa hiyo haiko sawa, kwa hiyo uza duka lako, mimi nitakupa pesa zaidi ya hizi.
Mm. Mm.
Ni mwanaume ambaye 2020, 21, 22, 23, miaka mitatu, nikamwamini.
Mm.
Akasema sawa, haina shida.
Mm.
Huwezi amini yeye ndo alimleta mteja.
Kwa kununua duka.
Yeah, kwa hiyo nikamuuzia kila kitu cha ndani na kila kitu. Kila kitu kilichomo ndani na kila kitu.
Mm.
Huwezi amini ile pesa sikuchukua hata 100.
Ukampa, ilikuwa kama kiasi gani?
Ni pesa nyingi.
Yaani baada ya kununua kuuza mlipata kama kiasi gani cha jumla?
Kama milioni 6.
Milioni 6. Ukachukua ukamkabidhi.
Sikushika kwa sababu yeye alikuja na mteja, nikamuonesha pale mazingira na kila kitu, ikaishia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Pesa akakabidhiwa yeye. Tena akasema hizi yenyewe hapa hazitoshi, itabidi nikajalizizie huko mbele. Nikamwambia sawa baby, haina shida.
Mm. Mm.
Akaenda.
Mategemeo kwamba mume wangu anaenda Aise, pole sana, ila inagusa hiyo.
Asante.
Hiyo pia ilikuwa ni kati ya vitu ambavyo pia vinakuumiza.
Yeah.
Huenda duka lako lingekuwa ni kubwa zaidi sasa hivi.
Sana.
Mm.
Kwa sababu namshukuru Mungu, ni mtu ambaye najitahidi sana kupambana, kwa sababu hata sasa hivi niko nafanya online.
Mm.
Na posti sana vitu
Mm. Na unafanya unachukua vitu unakuja kuuza.
ya nauza, na posti, huwa na posti sana sana mimi status kwangu.
Mm. Mm.
Kwa mtu akitaka naenda namfuatia, hata kama ni mkoani ni wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado naendelea kuchakarika.
Namtumia.
Kwa hiyo kitu kikubwa mno ni muda wangu, kwa sababu muda ndio kila kitu.
Mm.
Kuna muda natamani ni bora ningemcheat. Kwamba sasa hivi alivyoniacha yeye, kuna mtu ningekuwa naye ananifariji.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku yeye kaondoka na kila kitu sina tena.
Kuna kwenye hii moment ambayo imetokea baada ya wewe kutrend hapa katikati haja kutafuta.
Niliona alinitafuta kwa sababu to be honest namba yake sikuifuta.
Mm. Mm.
Namba yake ninayo.
Mm.
Lakini sijawahi kumtumia message.
Alivyokutafuta alikuwa anasema nini?
Sikupokea ile simu.
Mm.
Kanitafuta, nimeona kapiga.
Mm.
Sikupokea ile simu. Niliangalia. Hata sister yangu hata nilimwambia sister, ananipigia. Akasema usipokee. Achana naye. Kwa mimi nikaacha, sikuipokea ile simu. Mpaka sasa hivi. Kwa sijaongea naye chochote na sihitaji kabisa.
Kabisa. Lakini DM zimekuwa nyingi sasa.
Of course.
Mm. Kuna watu wanasema bana, tupe nafasi sisi.
Yeah, yani
Kuna namna unapata DM za namna hii.
sio kuna namna.
Eh, eh.
Yani hizo ndo zilizojaa kusema za ukweli.
Kuna dada wewe mrembo. Eh.
Dada, wanaume wapo hivyo wote.
Mm, mm,
Kuna mmoja akaniambia hivi, dada, mimi mwenyewe nilikuwa na mwanamke wangu, nikamsomesha chuo, nikamhudumia kila kitu, akaniacha.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo mimi na yeye tunapitia kitu kimoja.
Kwa hiyo njoo tuwe wote kwenye mahusiano ili tupunguze maumivu.
Kwa hiyo tupunguzane maumivu. Kwa hiyo hapana, kwa kweli sijamuelewa mtu yoyote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kuna namna unamuelewa huyo. Kwa hiyo kwenye hiyo moment ya huyo jamaa au kwenye hiyo message yake, unaona kwamba watu wote ni sawa, wanawake na wanaume, kwamba kuna wanawake wa namna ya mme wako na kuna wanaume wa design kama huyo mwanamke wa huyo jamaa, kwamba naye amesomeshwa na huoni kama ni sawa kwamba kuna watu wazuri na wabaya kwenye sehemu zote mbili?
Ni kweli.
Mm,
Ni kweli, maana yule naye ameandika kwa uchungu. Kweli sijajibu DM za watu wote ama sijajibu DM za watu wengi, na nyingi sijafungua, lakini yule kaka nimemjibu.
mm, mm, mm. Komenti zote zinasema wewe ndo umefanya wimbo umetrend, yani kila mtu ameujua wimbo kwa sababu yako wewe, na sasa hivi ni kama Kidampa ndo jina lako sasa hivi, kama ilivyokuwa bonge la dada kwa Marioo, na wewe pia imekuwa wimbo ndo unakufanya wewe sasa hivi unakuwa maarufu. Nataka uniambie kwanza unajisikiaje kuitwa Kidampa na una nini cha kuzungumza kwenye hiyo nani, na ulikugusa kwa namna gani?
Okay.
Mm.
Kwa hilo jina kweli laitwa, hata nyumbani wananiita sasa hivi.
Kidampa sasa hivi dada yako.
Tena yule anaenda sana Kidampa.
Mm, mm, mm,
Yaani mpaka nyumbani, wewe Kidampa, wewe Kidampa. Na kweli nimejaribu pia kupitia komenti, kuna zile ambazo wananiweka mimi, wanamweka na mtu mwingine.
mm. Eh,
Wanaweka nani kaweza, we Kidampa.
eh, eh,
Kidampa ni nini? Kidampa ni nini? Hawasemi yule dada au hawasemi kwa jina la Flora. Ni Kidampa, ya ni Kidampa, ni Kidampa.
eh, yes, ni Kidampa eh.
Ukweli hilo jina mimi nimelipokea.
Na kuna namna sasa tunaanza kubadilisha mitandao yetu ya kijamii.
Kuna namna.
Na unaonaje kwamba na kwanza msanii mwenye wimbo ameshakutafuta?
Sijajua sasa kama atakuwa amenitafuta au la, lakini bado sijaonana naye hivi live face to face, bado sijaonana naye.
Mm, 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 mm.
Ila nahisi atakuwa ananitafuta.
Kabisa. Na akikupa fursa ya wewe kuwa video vixen wa huo wimbo, kwa sababu tayari umeshaubeba, kuna namna ambavyo wewe ukionekana ndo huo wimbo wenyewe pia unakuwa kama unaonekana. Uko tayari kufanya hiyo kazi?
Au kweli nitakuwa tayari tu.
Mm.
Hata kama sijui tutaelekezana huko tukifika. Kwa sababu naamini kama kuna watu wanaweza, hata mimi pia nitaweza.
Mm,
Ya, kama akiona nafaa ni kwenye hiyo nafasi, basi mimi niko tayari.
mm, mm,
Kwa hiyo popote unaponisikia mwenye wimbo wa Kidampa, ukihitaji video vixen wa hii nyimbo, I'm here.
mm, mm. Hana haja kuhangaika, umeshajitoa,
Hata asihangaike. Wakati mimi tayari
umeshafungua njia kabisa.
nishafungua.
Nimeona challenge nyingi zinafanyika sasa hivi. Jamaa anatumia pia nguvu kupushi, lakini still wewe ni number one pale. Nataka sasa uniambie, umeniambia pia wanafunzi wenzako uliosoma nao zamani, watu mbalimbali wanakutafuta sasa hivi. Kitu ambacho ningependa uniambie, kuna namna yoyote na wewe sasa umeanza kusema bora huyu aliyekuwa aliyeniumiza amenifanya pia nimekuwa maarufu? Kuna namna unaona ni bora hiyo na nini itokee?
Kiukweli sijasema hata ni bora yule aliniumiza, kwa sababu yani sijui hata nisemeje. Mimi ninachokishukuru ni ile siku kwenda kwenye ile sehemu, na namshukuru sana yule ambaye alinirekodi. Basi kwa sababu kama nisingelia yeye kuniacha ningelia pengine kwa kitu kingine. Kwa hiyo sijasema bora, kwa sababu hata kama hapa nina furaha naongea vizuri, lakini bado kuna kitu kipo ndani. Ya miezi 4 kumbuka imepita.
Sijapona.
Mtu ambaye mme spend 5 years sio jambo dogo.
Sio jambo dogo
Kwa hiyo najitahidi tu kujikaza.
kabisa.
Pengine huko mbeleni nitasema bora tukona tulivyoachana, bora huko mbeleni nitasema hivi.
Njia zikifunguka
Nitasema kwa kweli.
au sio?
Kwa sasa hivi nashukuru tu, nashukuru aliyenirekodi, namshukuru na mwenye huo wimbo alivyoposti. Basi.
Kabisa. Wasanii kuna namna ambavyo wanagusa maisha yenu direct, kwa maana ya wakitoa nyimbo, kuna namna wimbo unaweza ukatoka ukasema mbona kama nimeimbiwa mimi. Kuna uhalisia kwenye hizi nyimbo zetu sasa.
Yaani nikijaribu kweli kuangalia na nyimbo hizi ambazo zimepita kipindi ambacho niko kwenye In Love, kweli wanauhalisia.
Kabisa.
Kwa sababu kuna muda unakuta Mbosso anatoa wimbo wa mapenzi ama Diamond, wimbo ambao unahusu mapenzi, watu kupendana, kweli unajikuta kama upo kwenye mahusiano, muda wote unajirekodi. Yaani kile kitu unakifeel, Zuchu akiimba pale unapata raha fulani hivi. Na katika hili pia la maumivu pia kweli nimeamini huwa wanaimba kitu cha uhalisia. Sijui kama wao huwa ndo wanapitia hicho kitu maana wanaimba, ama wanaimba kwa sababu ya Watanzania ambao wamepitiwa na hicho kitu, sijajua katika hilo. Lakini kweli kwa sababu hata nilisikiza wimbo wa Mbosso pia leo nikajirekodi ule wimbo, unasikitisha sana.
Wimbo gani?
Ni wimbo gani sijui, nimeusahau. Pia yani sio wimbo, alikuwa anaongea kwenye stage. Alikuwa kama anaongea maneno fulani kwamba nilimpa kila kitu. Kila kitu. Umeona?
Hiyo kidogo kwa wanaume sisi tunatupa ukakasi. Mwanamke akisema kwamba huyu mwanaume nilimpa kila kitu, hiyo kidogo kama tunashinda kuelewa. Na wewe ni kama uliisema. Hiyo kila kitu kidogo, hiyo kila kitu ndio inakuwaje?
Kila kitu ni kwamba
Msikilize nyie.
jamani, sio kama ambavyo watu wanafikiria.
Kwani mimi nimesema? Watu ndo ehe.
No, hiyo kila kitu ndio hivyo, umempa muda, umempa hela, hata kama alikuwa anakusupport naye kidogo umejitahidi kusupport. Unajua mwanamke kukupa mia yake kwa hii karne, ushukuru Mungu. Maya, hela, muda, nini, vitu vingine vingi vingi. Kwa ndo kila kitu mtu umempa.
Au sio? Mimi nikushukuru sana, niseme asante kwa sababu naamini Watanzania wanaenda kujifunza vitu vingi sana kwenye hii. Hivi unafuatilia pia mziki, achana na kwamba umeshakuwa una trend sasa hivi, lakini ni wasanii wapi ambao kwako unasema hawa ni wasanii wangu bora ambao muda wote nyimbo zao zinakuwa ni kama wananiponya kiasi fulani?
Wangapi nitaje?
Tuseme hata watano ambao wewe unawakubali.
Sawa.
Nitajie kwa namba.
Sawa. Msanii wa kwanza ambaye hata hapo unasikia watu wanamsema ni tutagombana, hata nyumbani wanalijua hilo. Tutasikia huyu, usimseme huyu Team Diamond huyu.
Familia.
Familia. Yaani wa pili Zuchu, hata pale aimbe mabata madogo madogo yanaogelea, mimi kwangu nitasema bonge moja la jibu. Hata kama kuna watu watapinga, yani Zuchu atakuwa namba 2, then kuna Nandy na mu appreciate pia. Alafu tena kuna Mbosso, Jay Melody.
Ndo watu wanawasikiliza sana.
Watu ambao nawasikiliza na ninawapenda. Na wengine watakuepuka, lakini umeniambia nitaje watano.
Yes. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Diamond alivyomuoa Zuchu, kwako ilikuwa ni furaha zaidi kwa sababu tayari hapo ni namba 1 na namba 2, afu ndo wasanii ambao unawakubali afu wameoana. Kwa hiyo kwako ilikuwa ni
Yeah, yani mimi kwangu ile,
ile taarifa baada ya kuiona ilikuwa
yani Mungu tu awasaidie kiukweli, waje kufa na kuzikana, kwa sababu namba 1 na namba 2 imeungana mbaya, imefunga mabano.
Kwa hiyo una enjoy.
Na enjoy sana. Tena nikiona nyimbo wametoa wote kama hii unainama, wametoa yeye na Diamond, yani na enjoy sana.
Unakuwa unapata vitu vyote kwa wakati mmoja kabisa.
Yeah, napata vitu, yeah, napenda.
Ukisikia tetesi kwamba labda Diamond ameongeza mke ingawa alikuja kukanusha na nini, kwako ile wage na kukata.
Kwa kweli nani, sijui nisemeje.
Yaani hiyo si
Ila ulizisikia karibuni kwamba ndo baadaye akaja kukanusha kwamba huo uwezo ya
yeah, yeah, nilisikia na niliona pia alisema kwamba mtu unatakiwa utulie na mwanamke wako mmoja. Niliona aliandika kwenye Insta story yake. Yeah.
Lakini alisema ukiona umezidiwa, kwa sababu Waislamu si wanaruhusiwa, ongeza wa pili.
Na hiyo sijaona kweli.
Mbona anakataa?
Hiyo sijaona kweli, ningeona ningesema.
Lakini kwani mwanaume akiongeza mke kuna ubaya? Yaani asisaliti ila aongeze.
Of course hata mimi ni Muislamu, lakini ukweli mimi naomba niwe mimi tu, mwanaume atakayekuja kunioa siku za mbeleni. Mimi mwenyewe sipendi kuongezewa mke.
Kumbe ni pamoja dini inaruhusu, lakini kwa wanawake ni inakuwaga ngumu kuipokea.
Inakuwa ngumu sana. Yaani mpaka mwanamke aridhie, labda mwanaume aforce. Au labda sijui mtu sijui iweje, lakini uoga ni ngumu sana kupokea mtu kwamba nao mke wa pili kwangu kakosa nini. Mtu anaweza akawaza hivyo.
Kabisa. Kwa hata huyu bwana wako kama angeamua kubaki na wewe akakuoa, afa akataka kukuongezea mke, ingekuwa ni ugomvi.
Ingekuwa ugomvi.
Wewe.
Isingewezekana kwa kweli.
Kwa na maana alikuwa anakujua kama una wivu. Akaona bora kuache wewe aoe mwingine labda.
Kwani kuna mtu ambaye ana wivu kwenye hii dunia?
Tunatofautiana.
Hapana. Kama umeweza kuvumilia miaka 5 ya wivu, hiyo ulishindwa nini yani hapo? Kila mtu anao wivu. Kwa sababu hata yeye pia alikuwa nao. Unakuta hata simu ikita, pokea, weka loudspeaker. Mtu ambaye anaonyesha wivu kiasi kwamba sema huko ananipenda.
Kwa kumbe kuna sasa hapo fundisho ni kwamba ni bora ukiwa na mchumba au mpenzi usidate naye kwanza, ni usiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, yabaki tu uchumba na nini, hivyo huenda inaweza kusaidia mkaoana ndo mkaenda kufanya vingine kama dini zinavyosema.
Ikibidi uwe tena na wapenzi wawili, ili akikuacha unakuwa na mwingine. Unabaki naye kwa kufariji kuliko unajitutumua kwamba mimi ni huyu huyu huyu.
Ulikuwa unatongozwa na wanaume wengine
Of course. Kwa sababu mimi mzuri kama unavyoniona, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashallah. Kwa watu walikuwa wananifuata lakini nilikuwa nawakatalia.
Unawambiaje?
Naambia mimi na mtu. Tulikuwa kama hivyo.
Mimi nikushukuru. Neno moja kwa watu ambao pia wameumia, wameguswa kama wewe, una nini cha
Mimi cha kuambia watu ambao labda wanapitia situation kama yangu au kwa mtu ambaye atakuja kupitia. Ukianguka, nyanyuka. Usiwaze kitu kibaya. Mimi pia nimejifunza kwa sababu pengine sasa hivi ningekuwa hata sehemu ambayo siojulikana, maana nilishaanza vitu vingi sana kufanya. Kwa hiyo ukianguka, nyanyuka, ukiachika, ukiachwa, achika. Move on, fanya maisha yako. Kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu, ndio maana nilisema namwachia Allah. Naamini Mwenyezi Mungu atanifungulia njia ambayo yeye atakuja kulipia. Kinamna yoyote ile, haijalishi anafanya kazi ama hafanyi. Lakini chozi la mtu haliendi bure. Kwa hiyo mtu ukiona umeshamvumilia kwenye shida na raha, hana unamuelewa, amekuacha, achika. Move on, fanya maisha yako. Kama ni unamtaji hata 50,000, fanya biashara yako. Mungu atakunyoshea, naamini. Naamini katika hilo kwa sababu mimi naamini pia hata watu kunifahamu, hata ile video kwenda ni kwa sababu Mungu amenilipia. Kwa sababu sina muda mrefu tangu nimetoka katika hayo mahusiano. Lakini Mungu kama hivyo amenyoshea njia.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hili. Kuna njia amenifungulia ambayo naiona ile. Kwa uwezo wa Mungu wa Tanzania wakiendelea kunipokea, wakiendelea kunisupporti, so kuna vitu tofauti nitafanya, wanisupporti tu.
Yes.
Yeah.
Na unafanya biashara online wa kuungishe.
Of course, kwa sababu zamani nilikuwa na post kitu wala akiendi sana, naweza nikapata wateja wawili watatu. Status nilikuwa napata sana wateja kwa sababu watu ambao na namba zao.
Yes, chuo na kila sehemu.
Kwa hiyo na imani sasa hivi nitaenda kuja kufanya biashara na kila mtu anipokee tu.
Kabisa. Kwenye social media zako, tukupe hiyo platform kama BinaTv, unapatikanaje? Kuna wale ambao bado hawajakufahamu kwa maana ya kwenye social media wanakuona kwenye platform tofauti tofauti, wangependa kujua.
Okay. Sawa jamani, mimi niko TikTok Flora_Alfred.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.